Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa ambao una jukumu la kuzuia uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji wa silaha za kibiolojia na sumu pamoja na uangamizaji wake. Mkataba uliandaliwa, kujadiliwa na kuafikiwa na nchi mbalimbali na baadaye kuanza kusainiwa tarehe 10 Aprili mwaka 1972. Tanzania ilisaini mkataba wa kuzuia uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji wa silaha za kibiolojia na sumu pamoja na uangamizaji wake tarehe 16 Agosti 1972 London, Uingereza. Silaha za kibiolojia na sumu ni miongoni mwa silaha za maangamizi ya halaiki, yani weapons of mass destruction, ambazo zinajumuisha pia silaha za kemikali na kinyuklia. Silaha hizi za maangamizi ya halaiki zinaweza kusababisha vifo vingi vya viumbe hai na pia kuleta uharibifu kwa kiwango kikubwa wa miundombinu iliyojengwa na binadamu kama majengo, mabarabara, madaraja na miundo asili kama ardhi na milima na bioanuwai kwa ujumla wake. Silaha za kibiolojia zinapatikana kwa kurutubisha vimelea, yaani bakteria, virus na fungus, na kutumika kama silaha zinazoweza kusababisha madhara makubwa kwa binadamu, wanyama na mimea, ikiwa ni pamoja na vifo na uharibifu wa uoto wa asili na mimea. Vimelea na sumu zitumikazo kama silaha zinaweza kumilikiwa na nchi, watu binafsi, zikiwemo kampuni na hata taasisi zisizo za kiserikali, yani non-state actors, wakiwemo magaidi. Baadhi ya njia zinazotumika kubeba silaha wakati wa kutekeleza hujuma au uhalifu ni pamoja na kutumia mabomu, makombora, mizinga, ndege, magari, matenki ya kunyunyuzia na vifungashio kama vile mifuko na bahasha zinazotumika kuhifadhi barua. Aidha, vimelea na sumu vinaweza kusambazwa au kusambaa kwa kupitia hewa, maji, vyakula, wanyama, mimea na wadudu. Mheshimiwa Naibu Spika, madhumuni ya mkataba wa kuzuia uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji wa silaha za kibiolojia na sumu pamoja na uangamizaji wake, yani the Convention on the Prohibition of the Development, Production and Stockpiling of Bacteriological and Toxin Weapons and on their Destruction, ni kupinga na kukataza matumizi ya silaha za kibiolojia na sumu pamoja na matumizi mabaya ya viambato vyake ili kuiweka dunia katika hali ya usalama. Matumizi ya vimelea na sumu kama silaha yalianza tangu kale. Kwa mfano, fangasi za aina ya Claviceps purpurea zilitumika kama sumu ambayo iliwekwa katika visima vya maji vya maadui. Kimsingi, mkataba huu unaboresha itifaki ya awali iliyokuwa inajulikana kama the Protocol on the Prohibition of the Use in War of Asphyxiating, Poisonous or Other Gases and of Bacteriological Methods of Warfare ya mwaka 1925. Mheshimiwa Naibu Spika, vipengele muhimu vya mkataba huu ni pamoja na vifuatavyo. Ibara ya kwanza inatoa maelezo yanayotaka kila nchi mwanachama isijihusishe na uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji au upatikanaji na uhifadhi wa silaha za kibiolojia na sumu. Ibara ya pili inatoa maelezo yanayotaka nchi mwanachama kuharibu au kubadili matumizi ya silaha za kibiolojia na sumu kuwa matumizi salama ndani ya miezi 9 baada ya kuridhia mkataba. Ibara ya tatu inakataza nchi mwanachama kujihusisha, kusafirisha au kusaidia nchi nyingine au jumuiya za kimataifa kutengeneza au kupata viambato, sumu, silaha, vifaa na nyenzo za kusafirishia silaha hizo. Ibara ya nne, pamoja na mambo mengine, inataka nchi mwanachama wa mkataba kulingana na utaratibu wa katiba ya nchi yake kuchukua hatua muhimu kuzuia na kukataza uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji, umiliki na utunzaji wa viambato, sumu, vifaa na njia za usafirishaji wa vitu hivyo ndani ya mipaka yake na maeneo inayoyadhibiti. Ibara ya tano inahimiza nchi mwanachama wa mkataba kushirikiana kutatua Ibara ya 5 inahimiza nchi wanachama wa mkataba kushirikiana kutatua matatizo yanayoweza kutokea wakati wa utekelezaji wa mkataba huu. Ibara ya 6 pamoja na masuala mengine inaweka utaratibu wa nchi mwanachama kuwasilisha malalamiko katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa endapo itabaini kuwa nchi nyingine mwanachama inakiuka wajibu wake kulingana na vipengele vya mkataba. Ibara ya 7 inataka nchi mwanachama kusaidia nchi nyingine itakayoomba kupewa msaada kulingana na mwongozo wa Umoja wa Mataifa, yaani United Nations Charter, na pia endapo Baraza la Usalama litakuwa limeridhika kwamba nchi mwombaji imeathiriwa kutokana na kukiukwa kwa mkataba huu. Ibara ya 8 inaweka utaratibu wa kutafsiri vipengele vya mkataba, tafsiri ambayo haitazuia au kuiondoa nchi katika kutekeleza majukumu ya itifaki ya awali iliyokuwa inajulikana kama the Protocol for Prohibition of the Use in War of Asphyxiating, Poisonous or Other Gases and of Bacteriological Methods of Warfare ya mwaka 1925. Ibara ya 9 inazitaka nchi wanachama wa mkataba kubadilishana taarifa zinazohusu vifaa, mitambo, sayansi na teknolojia kwa ajili ya matumizi salama ya teknolojia za kibiolojia na sumu. Ibara ya 10 inaeleza utaratibu wa nchi mwanachama wa kujitoa pindi inapoona kuna tukio lisilo la kawaida kuhusiana na mkataba kwamba limeathiri maslahi ya nchi husika. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ilisaini mkataba wa kuzuia uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji wa silaha za kibiolojia na sumu pamoja na uangamizaji wake tarehe 16 Agosti 1972 London, Uingereza. Tanzania pamoja na kusaini mkataba huo tarehe 16 Agosti 1972 hadi sasa haijauridhia. Hadi kufikia Septemba 2018, jumla ya nchi wanachama 182 zilikuwa zimeridhia mkataba huu na nchi 5 zilikuwa hazijauridhia. Nchi hizo ni Haiti, Misri, Somalia, Syria na Tanzania. Aidha, mkataba ulianza kutumika rasmi tarehe 26 Machi 1975 baada ya nchi 22 kutuma hati za kuridhia kwa wahifadhi wa mkataba, yani depository. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya kuridhia mkataba huu ni pamoja na kuimarika kwa ulinzi na usalama wa nchi kwa kushirikiana na nchi nyingine katika kuzuia uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji na utumiaji wa silaha za kibiolojia na sumu, kupata ufadhili wa mafunzo na mialiko ya kitaalam kutoka mashirika ya Umoja wa Mataifa kama vile United Nations Office for Disarmament Affairs, kwa kuwa yako tayari kusaidia nchi zinazoendelea ili ziweze kutekeleza matakwa ya mkataba. Matumizi salama ya teknolojia za kibiolojia yatatoa fursa ya kuboresha taasisi zitakazosimamia shughuli mbalimbali ikiwemo uchunguzi na udhibiti wa usahihi wa bidhaa za kibiolojia na sumu. Kupitia maendeleo ya sayansi na vimelea na bidhaa za kibiolojia, Tanzania itapata fursa mbalimbali na kutumia tafiti za wanyama, mimea, udongo na mazingira kujihakikishia usalama kupitia mfumo wa kubadilishana taarifa. Tanzania itapata taarifa za magonjwa mbalimbali, vyanzo vyake, usambaaji, jinsi ya kujikinga na kudhibiti na kusimamia ubora wa maabara za Tanzania ili kufikia kiwango cha kimataifa katika uchunguzi wa bidhaa za kibiolojia na hivyo kuaminiwa na kuletewa sampuli kwa ajili ya uchunguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya, sasa naomba kuwasilisha azimio la Bunge la kuridhia mkataba wa kuzuia uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji wa silaha za kibiolojia na sumu pamoja na uangamizaji wake, yaani the Convention on the Prohibition of Development, Production and Stockpiling of Bacteriological and Toxin Weapons and on their Destruction kama ifuatavyo. Kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa, kwa kuwa nchi wanachama katika mkutano wake uliofanyika tarehe 10 Aprili 1972 ziliazimia kuwa na mkataba wa kuzuia uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji wa silaha za kibiolojia na sumu pamoja na uangamizaji wake. Kwa kuwa mkataba huu ulianza kutumika rasmi tarehe 26 Machi 1975 na hadi kufikia Septemba 2018 nchi 182 ambazo ni asilimia 97 kati ya nchi 187 zilizosaini mkataba huu zilikuwa zimeuridhia. Kwa kuwa kwa muda mrefu kumekuwepo na madhara makubwa yanayosababishwa na matumizi ya silaha za kibiolojia na sumu, yakiwemo mauaji ya makusudi ya raia wengi, magonjwa kwa viumbe hai, uharibifu wa mazingira na athari nyingine kwa jamii na uchumi kwa jumla. Kwa kuwa nchi, watu binafsi na taasisi mbalimbali zimekuwa zikiendelea kutengeneza, kumiliki na kutumia silaha hizi za kibiolojia na sumu na kuendelea kusababisha madhara na kuiweka dunia katika hali tete kiusalama. Kwa kuwa kutokana na hali tete kiusalama, Nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ziliona kuna umuhimu wa kuungana ili kwa pamoja kuchukua hatua za kuzuia uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji wa silaha za kibiolojia na sumu pamoja na uangamizaji wake. Kwa kuwa katika kufikia azma hiyo, nchi wanachama zilianza kusaini mkataba wa kuzuia uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji wa silaha za kibiolojia na sumu pamoja na uangamizaji wake, ambapo Tanzania ilisaini mnamo tarehe 16 Agosti 1972. Kwa kuwa mkataba huu wa kimataifa ambao umekuwa ukitekelezwa na nchi mbalimbali unahitaji kuridhiwa na bunge ili uweze kutekelezwa na nchi yetu kikamilifu. Na kwa kuwa kwa kushirikiana na nchi nyingine katika kuzuia uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji wa silaha za kibiolojia na sumu pamoja na uangamizaji wake, nchi yetu itanufaika kama ifuatavyo: A. Kupata fursa ya kubadilishana taarifa za madhara yanayosababishwa na matumizi ya silaha hizi zikiwemo taarifa za magonjwa mbalimbali. B. Kupata uwezo wa kubaini mapema matukio yanayotokana na matumizi ya silaha za kibiolojia na sumu na viambato vyake. C. Fursa ya kupata mafunzo na mialiko ya kitaalam kwa ajili ya kujenga uwezo wa kukabiliana na majanga yanayosababishwa na silaha hizo. D. Fursa ya kupata teknolojia mpya kupitia sayansi ya vimelea na bidhaa za kibiolojia na tafiti za wanyama, mimea na mazingira. E. Kupata uwezo zaidi wa kudhibiti na kusimamia ubora wa maabara za uchunguzi wa bidhaa mbalimbali za kibiolojia. Na F. Kuweza kupiga hatua katika kutekeleza kanuni za afya za Umoja wa Mataifa za mwaka 2005 zinazoweka masharti ya kuzitaka nchi wanachama kukinga matukio na magonjwa yote yanayoathiri afya ya wananchi wake. Na kwa kuwa kwa kuridhia mkataba huu, nchi yetu itatakiwa kutoa michango ya wanachama ambayo ni kiasi cha dola za Marekani 100 kwa mwaka, ambacho ni kiasi kidogo ikilinganishwa na manufaa yatakayopatikana. Kwa hivyo basi, kwa kuzingatia manufaa yanayotokana na mkataba huu na pia umuhimu wake kwa usalama wa taifa, naliomba bunge hili katika mkutano huu wa 13 na kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 liazimie kuridhia mkataba wa kuzuia uendelezaji, uzalishaji, ulimbikizaji wa silaha za kibiolojia na sumu pamoja na uangamizaji wake uitwao The Convention on Prohibition of Development, Production and Stockpiling of Bacteriological and Toxin Weapons and on their Destruction. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono. Tutaendelea na utaratibu wetu.